Mtu mmoja ambaye hakutambulika majina yake amekutwa amefariki katika bwawa la Katubuka manispaa ya Kigoma Ujiji, eneo ambalo limejaa maji kufuatia mvua nyingi zinazoendelea kunyesha na kuzua taharuki kwa wananchi, huku wakipaza sauti kwa serikali kuchukua hatua kuondoa maji yanayozidi kuvamia makazi. Baadhi ya mashuhuda wakizungumza kwa masikitiko kufuatia kifo hicho, wameomba serikali ichukue hatua.
Hiki kifo kimetuumiza sana wakina mama, kutegemeana na hali ya maisha ilivyo. Angalia huyu baba, tumeumia sana wananchi. Serikali tunaomba itusaidie, wakina mama tunalia, tunaomba serikali itusaidie. Mama Samia hatuone, atusaidie.
Leo hii tumepoteza ndugu yetu hapa ni kutokana na mazingira yenyewe, maji ya kutuama hapa na watu kukosa njia. Kwa hiyo tunaomba serikali ifanye umuhimu sana katika kuhamisha haya maji, kwa sababu wataalamu walishakuja na wakaelekeza namna gani ya kupitisha njia ya haya maji yaelekee. Maji yenyewe ambayo ni ya mvua ambayo yameelekezwa misingi yake yote huku, watu wa TANROADS na TARURA walielekeza huku kutokana na mazingira yenyewe ya uhalisia, maji lazima yaje katika sehemu hii. Kwa hiyo yamesukumiwa katika mazingira haya.
Ndugu wananchi, nafikiri mnasikia, ni marufuku mtu yeyote kuzunguka bwawa eti anavua samaki. Marufuku kuanzia leo. Atakayebainika, hatua kali za kisheria zitachukuliwa. Wenye watoto wanaoshinda bwawani wanavua samaki, wenye watoto muwahamasisha watoto wenu kuwakataza wasiende bwawani tena. Kuna uharibifu mwingi unaofanyika, kwanza uvuvi wa samaki ambazo hazifai, hazina viwango, na wizi unaofanyika ndani ya nyumba zilizoingiliwa na maji. Kuna uharibifu unaofanyika wa kung'oa nyaya za umeme, madirisha ya nyumba za watu na milango. Kwa hiyo kuanzia sasa, mwenye mtoto atakayekamatwa anazunguka bwawani anakamatwa na kuchukuliwa hatua kali.
Kwa hivyo kama wananchi wa Katubuka, kama diwani wenu, na waomba msaada wa kuelekea Mararoni kwa ajili ya kufanya hifadhi ya kumzika ndugu yetu huyu. Mwili umeharibika sana, hautambuliki. Maana kuwepo nyie hapa ilikuwa ni kuleta na kuweza kuutambua kama ndugu na jamaa kuweza kumchukua na taratibu nyingine za mazishi ziweze kufanyika. Kwa hiyo niwaombe sana, na wananchi wetu wa Katubuka ni wakarimu sana, na tumewahi kufanya tendo kama hili, yule mwili tuokota polisi na kwenye poli la Field Force. Naomba tuungane tukachukue makoleo pale kwangu tuelekee Mararoni. Ninamuomba sana Rais wetu ni msikivu Dr. Samia Suluhu Hassan aelekeze kamati ya maafa hata ya taifa ije huku, kwa sababu tunaona sehemu nyingine wanaenda, lakini Kigoma hapa hatujaiona, na sijui ni kwa sababu hatujapata maafa, lakini ndio yanaanza sasa. Sema tulichokichukua tahadhari kubwa ni kuwaeleza wananchi wetu wachukue tahadhari mapema ya maji, na kila mvua inavyonyesha nyumba zinazidi kuongezeka. Mpaka hivi ninavyoongea, kwa takwimu nilionayo kama diwani, tumeshafikia watu 100 nyumba zilizoathirika.
Tulipokea taarifa kutoka kwa diwani anayeitwa Moshi. Lakini baada ya hapo tukachukua hatua mara moja ya kuja eneo la tukio kwa ajili ya kuanza kazi ya uokozi. Na tumefika mahali hapa, askari wetu waliweza kushirikiana na nchi kwenda eneo la tukio kwa sababu ni ndani ndani huko. Kama unavyoona hali halisi ya maji jinsi ilivyo, yale maeneo hayawezi kufikika kwa urahisi. Kwa hiyo tulitumia hivi vifaa ambavyo ni loko, kwa maana ya mitumbwi, kufika eneo la tukio na kuweza kumuopoa mtu mmoja ambaye alikuwa amepatikana akiwa anaelea katika maji hayo. Kimsingi mpaka sasa hivi mtu huyu bado hajatambulika. Hajatambulika na hakuna mwananchi yote ambaye anamfahamu. Kwa hiyo kutokana na mwili kuharibika sana, sababu inaonekana ni zaidi ya siku 4 5 ama siku 6 amekuwa kwenye maji. Kwa hiyo zipo taratibu ambazo zinaendelea za kwenda kumuhifadhi kwa maana ya kwenda makaburini kupitia uongozi. Na toka maji kuongezeka mpaka hii leo ni hakuna kifo chochote kilichoripotiwa isipokuwa kifo hichi cha leo ambacho kimeripotiwa. Kwa hiyo ni kifo kimoja toka maji kuanza kujaa katika maeneo hayo. Maeneo haya ni maeneo hatarishi. Unaona kuna watu wanavuka kutoka upande mmoja kwenda upande wa pili. Tulishakataza na tulishakuja na uongozi wa kata tumekaa nao tukawaelimisha kwamba maji haya sio salama, kwa maana maji yanayotuama mara nyingi sio salama kwa afya za Za mtu. Lakini pia kuna, kama unakumbuka, kulikuwa kuna nyumba, kuna vyoo, maji haya ni machafu kiukweli. Kwa hiyo sio salama kwa ajili ya kufanya shughuli zozote za kiuvuvi wala shughuli zozote zile ambazo zinazozunguka maeneo haya. Kwa hiyo ni waasi wananchi waache mara moja kufanya shughuli zao, wala wasikatishe, kwa sababu kufanya hivyo wakiacha, basi tutaepuka vifo ambavyo kimsingi vinaweza vikazuilika kabisa.